Siku moja rafiki yangu aliwahi kuniambia kwamba Jimmy, usimdharau mtu kwa muonekano wake, huwezi jua ndani yake amebeba maono gani. Si mbali sana na huyu kijana mlemavu aliyenyanyaswa katika hoteli, hawakujua kwamba huyu kijana ni mtoto wa tajiri. Baada ya muda mfupi kupita, tatizo likawapata. Hakuna aliyeamini, ikageuka kuwa ni funzo kwa wale wote waliomdharau kwa sababu yeye ni mlemavu. Na hii ni stori ya kijana ambaye anaitwa Saka. Kijana aliyeenda katika hoteli kwa ajili ya kupata huduma, lakini bahati mbaya alipofika katika hiyo hotel alikutana na vijana wawili ambao ni wahudumu katika hiyo hotel, walimkatazia kuingia ndani. Basi kijana huyu Saka akakaa nje kwa kuendelea kuwauliza kama wanaweza wakamsaidia yeye kupandisha katika ngazi ili aende ndani ya hoteli akapate huduma. Kwa sababu sehemu ya kupanda walemavu walikuwa wameiziba na gari, kwa hiyo alikuwa hana uwezo wa kupanda yeye mwenyewe. Ilikuwa ni lazima tu mtu amsaidie kupanda ngazi na gari yake ya miguu miwili. Basi bana, wale ambao ni wahudumu wa hiyo hotel walimbagua kwa sababu yeye ni mlemavu, na kitu kibaya walichomwambia ni kwamba unahitaji kupanda katika hii hotel kupitia ngazi. Basi watu wote ambao wanaingia katika hii hotel ni watu ambao wanajiweza na ni watu ambao wana miguu miwili. Kama hauwezi kupanda kupitia ngazi, basi hatuna msaada mwingine. Unaweza kubonyeza hapo ili waje kukuhudumia watu maalum wanaohudumia watu ambao ni walemavu wa miguu. Kweli bana, Saka akaenda akabonyeza katika hiyo sehemu, lakini alibonyeza bila mafanikio na akawaambia kwamba inaonekana hii sehemu haifanyi kazi. Wale wahudumu wawili wakamwambia yeah, haifanyi kazi kwa sababu kila mtu anayeingia katika hii hotel ni mtu ambaye ana miguu miwili na ni mtu ambaye anapandisha ngazi peke yake. Kwa hiyo kama haifanyi kazi, basi njoo muda mwingine gari hii ikitolewa utapanda mwenyewe kupitia hiyo sehemu ya kupita walemavu. Basi bila shaka Saka alikuwa ni mwelewa sana. Alichowaambia ni kwamba okay, kama haiwezekani basi nashukuru. Sehemu gani ambayo naweza nikaosha hii gari yangu ya miguu miwili? Wakamwelekeza kwamba nyosha moja kwa moja, utakata kulia utawakuta watu ambao wanaosha magari. Kwa hiyo wanaweza kukuoshea na wewe pia. Saka bila iana akaondoka akiamini kwamba akienda kuosha hiyo gari yake ya miguu miwili, akirudi sehemu yake ya kupita ama sehemu ya kupita walemavu itakuwa imeachwa huru. Na hii makala itakupa funzo kubwa sana, kwa sababu sio Saka tu ambaye anapitia haya matatizo, ni watu wengi wanaowanyanyasa watu ambao ni walemavu bila kufahamu kwamba hao watu walemavu ndani yao wana nini. Huu mkasa utakusisimua sana. Sasa bana, wale jamaa wahudumu wa hiyo hotel wakawa wameingia ndani, na muda mfupi sana akawa anaingia mmiliki wa ile hotel. Akawaambia leo nahitaji kila kitu kiwe very systematic, kwa sababu tuna mgeni ambaye tunampokea leo, na huo ugeni ni muhimu sana kwa sababu hawa watu ambao tutawapokea leo ni watu ambao wanaenda kuinunua hii hotel. Sasa bana, wale wafanyakazi wote wakawa wametake tension kwamba muda wowote wanampokea mgeni na jopo la wageni ambao wanakuja kununua hiyo hotel. Sasa walipopewa hiyo taarifa, yule bosi akawaambia nahitaji kahawa, niko katika chumba changu. Ndani ya sekunde chache akawa anarudi tena Saka, yule kijana ambaye ni mlemavu hawezi kutembea, yupo katika wheelchair ama kiti cha kutembelea watu walemavu. Saka akawa anaingia ndani, kaingia hadi reception, akawaambia rafiki zangu, vipi tena, nimerudi, nahitaji nipate chumba. Akatoa utambulisho wake, basi nao akamwambia chumba kilichobaki ni chumba nambari 705. Ni chumba ambacho kipo floor ya 7, yani katika gorofa kwenda juu floor ya 7. Kwa hiyo yule kwa sababu ni mlemavu akaona mbona hii itanichosha sana. Sasa Saka kwa sababu ni mlemavu akaona mbona hii itanichosha sana. Kwa hiyo alichowaambia kwamba jamani, huko juu ni mbali sana. Kama mtaweza kunisaidia nikapata chumba chochote katika ground hizi za chini nitashukuru pia. Wakamwambia ground ya chini hamna chumba hata kimoja, na chumba kilichobaki ni kuanzia floor ya 7. Chini vipo vyumba vyenye hadhi ya maraisi, yani presidential suite, yani vyumba ambavyo kupanga ni lazima uwe umejipanga vizuri sana. Hadhi yake ni hadhi ya kukaa marais wanapofika katika hiyo hotel, hata gharama yake ipo juu sana. Sasa Saka akasema bila shaka ndiyo ninaweza nikakaa na ninaweza nikaafodi. Kweli bana, akawapa karatasi ambacho kinamruhusu na kinamtambulisha yeye anaweza akakaa katika presidential suite na akawapa. Basi bila shaka yule kijana akashikwa na butwaa kwamba inawezekana vipi huyu kilema akawa na uwezo wa kuafodi chumba ambacho wanaweza kuishi marais. Hapo mwenyewe nafsi ikawa inamsuta kwamba usimkadirie mtu kwa muonekano wake, usimjaji mtu kwa muonekano wake. Lakini kitu ambacho yule mlemavu aliambiwa, ama Saka aliambiwa kwamba hiyo gari yako unavyoipitisha huko, jitahidi sana isitoe kelele, Kwa sababu huko unakwenda kukaa ni vyumba ambavyo watu wanaoishi wanakaa watu wenye hadhi ya maraisi. Kwa hiyo jitahidi sana usiwasumbue, usiwapigie kelele na usiwabugudhi kwa namna yoyote ile. Na kutakia mapumziko mema, unaweza ukaenda. Akamwagiza rafiki yake kwamba msindikize, msaidie kubeba begi lake, mpeleke katika chumba chake. Kweli bana, Saka akaenda katika chumba chake huyo kwa ajili ya kwenda kupumzika. Siku ya pili ilipofika, Saka alikuwa ameenda katika restaurant, anahitaji kula. Kitu ambacho alihitaji kula ilikuwa ni keki, na katika hiyo restaurant ilitakiwa awepo mtu ambaye atamsaidia angalau kuweza kumsevia kwa sababu yeye ni mlemavu. Sasa hiyo hoteli ubaguzi ulijaa na walimbagua kwa sababu yeye alikuwa ni mlemavu. Akawa ameenda katika sehemu ya kuchukua chakula, lakini ilikuwa ni ngumu yeye kufikia sehemu ya keki. Akawa anawaomba wahudumu wamsaidie, wakasema hapana, hii ni restaurant na kila mtu atajihudumia kitu ambacho anakihitaji, hilo sio jukumu langu. Na hii ndiyo maana kuishi katika chumba chenye hadhi ya maraisi, kila kitu unakipata, lakini kwa kujihudumia we mwenyewe. Mimi sina namna ya kusaidia. Kiukweli Saka kwa sababu alikuwa ni mlemavu na yupo katika wheelchair, ilikuwa ni vigumu sana kwa yeye kuweza kujisevia chakula, na wale walimbagua kwa sababu yeye alikuwa ni mlemavu. Imagine, alijitahidi lakini wapi, alishindwa. Katika harakati za kuendelea kutafuta juhudi za kuchukua keki katika ile sehemu ambayo wameweka keki, bahati mbaya akaangusha keki. Akaja mmoja kati ya mhudumu akammind sana kwamba inawezekana vipi wewe, mbona unafanya vitu vya ajabu? Watu wamekaa hapa wamerelax, na inawezekana unawafanya wasile vizuri kwa sababu ya huo muonekano wako. Kwa hiyo sikuhitaji tena kuona hapa restaurant, ondoka mara moja, rudi katika chumba chako. Kiukweli Saka alikuwa ni mvumilivu sana. Kweli bana, Saka akaondoka na kwenda katika chumba chake cha mapumziko, anajua nini ambacho anakifanya. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya tatu. Saka akaenda katika sehemu ya opening ama sehemu ya wazi katika hiyo hotel, akiwa amekaa na laptop yake anafanya kazi. Sasa bosi akawa amekuja, mmiliki wa hiyo hotel, akawa anazungumza na wafanyakazi wake. Mmoja kati ya wafanyakazi akawa anasema, nenda kamtoe yule pale, mtoe pale, anaharibu image ya hoteli yetu. Inawezekana vipi mlemavu akakaa sehemu hii ya wazi? Hii hotel ni watu ambao wanajiweza bana. Kweli bana, mmoja kati ya wafanyakazi akawa anaenda kumwambia Saka, unaweza ukaondoka hapa, kuna ugeni muhimu sana unahitajika kuingia katika hoteli yetu. Kwa hiyo kama utaweza, tunaomba utupishe hapa kwa muda tu, utarudi tena baadaye. Saka akakasirika sana kwa mara ya kwanza. Ikabidi awaambie kwamba mimi pia ni mgeni, mimi pia ni mtu ambaye nastahili kufanyiwa chochote hapa, lakini kiwe ni kitu kizuri. Ishu ambayo mnaifanya, jinsi ambavyo mnanibagua, kiukweli haijakaa vizuri kabisa. Naomba muiteni meneja wenu. Kwa sababu mkurugenzi wa hiyo hoteli alikuwa yuko karibu, akasikia hayo malumbano, ikabidi aende kusikiliza. Na Saka akamwambia, toka nilipofika hapa nimekuwa nabaguliwa kwa sababu mimi ni mlemavu na sijaweza kusaidiwa kwa chochote kile. Zaidi zaidi napewa ubaguzi wa hali ya juu kwa sababu nipo katika kiti cha miguu miwili, nipo katika hii wheelchair. Basi bosi kwa kujikosha ikabidi aombe radhi kwamba naomba unisamee, hawa ni wafanyakazi wangu wamekosea, sisi sote ni binadamu, tumeumbwa kukosea, na kwa sababu hii imetokea, nitakuofa wewe, nitakuruhusu ukae hapa kwa wiki nzima bure, lakini pia katika hiyo wiki ambayo utakuwepo nitakutolea ofa ya watu wa massage, watakufanyia massage bure na vyakula tutakuhudumia bure, ili mradi tu hii image waliokuonesha hawa isiwe ni image kubwa na ikaharibu taswira yetu. Basi Saka kwa sababu ni mtu poa sana akasema bila shaka usijali bosi. Akasema okay, wamekukwaza sana, naomba nikupeleke katika chumba chako uende ukapumzike, baadaye tutarudi, tutajoin pamoja, tutaangalia mpira. Sasa huyu mkurugenzi ambaye ni mmiliki wa hiyo hotel ikabidi amchukue Saka na kumpeleka moja kwa moja hadi katika chumba chake. Kumbe naye meneja ama mkurugenzi wa hiyo hotel ni mafia vile vile, ni mtu ambaye ana ubaguzi wa hali ya juu. Akaenda katika chumba akamuingiza Saka. Alivyomuingiza akamfungia mlango kwamba we baki humo humo, ngoja mimi ni close deal, waje watu ambao wananunua hii hotel, wewe utakuja kufunguliwa baadaye. Basi akamfungia Saka katika staff room na mtu yoyote alikuwa hajaweza kuruhusiwa kuingia mle ndani, na akazima taa. Sasa ndani ya muda mfupi meneja akawa anapigiwa simu na yule mtu ambaye anahitaji kununua hiyo hotel kwamba imeshindikana mimi kuja hapo, nilimtuma kijana wangu aje hapo tangu wiki iliyopita afanye survey, ajue nini ambacho kipo katika hiyo hotel kama itanifaa. Kiukweli hoteli yako inaonekana ni nzuri sana na ina kila kitu. Sasa mimi sitaweza kuja, Nitafanya video conference, yani nitafanya mkutano wa video, nitakupigia video call, tutazungumza na tutabagain, utanionyesha hiyo hoteli muonekano wake na sehemu zingine nzuri zaidi, na mtoto wangu atatoa recommend ambaye yupo hapo hotelini. Basi jamaa akasema kama yupo hapa hotelini basi ameenjoy sana service za hapa na atakuwa ni balozi mzuri kwako na atakwambia kila kitu kuhusu hii hotel. Na imani hata wewe unajiuliza mtoto wa huyu tajiri ni nani? Bana we. Haya. Sasa waka-arrange vizuri video call na wakaenda katika conference room, waka-arrange vizuri sana kwa ajili ya kupiga video call na huyo tajiri ili wafanye mazungumzo na ikiwezekana wa close deal, huyo bosi anunue hiyo hotel. Sasa akapigiwa video call huyo mmiliki wa hiyo hotel akawa anazungumza na tajiri ambaye ana plan ya kununua hiyo hotel. Wakaongea kidogo na akasema ngoja basi nimconnect na mtoto wangu ambaye yupo katika hiyo hotel, wote tuzungumze hapa video call. Bahati mbaya yule mtoto ambaye anamconnect kwenye video call alikuwa ni mtoto wake ambaye ni yule mlemavu. Simu ilivyoconnectiwa, kumbuka yule mtoto mlemavu amefungiwa katika chumba ambacho ndani yake taa imezimwa. Basi baba mzazi wa huyo mtoto mlemavu alipopiga simu akaona mtoto wake yupo katika giza, akamwambia baba, sehemu ambayo nipo katika hii hotel umeme hamna. Na sio kama umeme umezimwa tu, ni umeme hamna, umeme unasumbua. Sijajua kama ni wiring service ama ni nini ambayo imesababisha umeme uwe unasumbua. Yule mzee akasema inawezekana vipi hotel kubwa kama hiyo umeme uwe unasumbua? Mbona unanishangaza? Mtoto akasema sio kusumbua tu umeme, mimi nimefungiwa katika chumba na nimenyanyaswa sana, nimefanyiwa vitu ambavyo sio vya kawaida. Sasa mmiliki wa ile hotel baada ya kuona mtoto anatoa siri, mtoto aliyefanyiwa vitu vya ajabu ni yule mtoto ambaye ni mlemavu, ikabidi ya cancel ile video call na waende moja kwa moja katika chumba ambacho wamemfungia. Walienda kufungua kile chumba, ikabidi wamuombe sana radhi, wamuombe sana msamaha kwa kile walichomfanyia. Kiukweli mtoto kwa sababu alikuwa ni mlemavu, yule mtu alikuwa ni mlemavu asiyejiweza kutembea, basi walimdharau wakamuona ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye hana lolote lile, bila kufahamu kwamba huyo ndiye mtoto wa mfanyabiashara mkubwa ambaye walikuwa na plani wafanye naye biashara ya kununua hotel. Sasa ikabidi waanze kazi ya kumwomba msamaha, wakambembeleza sana, wakamwomba sana msamaha. Baadaye yule mtoto, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye yuko very humble, akasema mimi nawasamehe. Siwezi kumkatisha babangu kununua hii hotel kwa sababu ni hoteli nzuri, ila wafanyakazi wake ni wabaya. Nitaongea naye vizuri tu na atanunua hii hotel, lakini wewe mmiliki wa hii hotel, kwa sababu ndio kazi yako, nitakupeleka katika kila gazeti, nitakupeleka katika kila chombo cha habari ili wajue nini ambacho unawafanyia watu walemavu. Basi kuanzia hapo yule mzee alipata funzo kubwa sana kwamba sio lazima kumdharau mtu ambaye inawezekana na mapungufu ya viungo ama mtu ambaye hajiwezi. Kupitia hilo na imani hata wewe umejifunza kitu muhimu na kikubwa sana. Usimdharau yule ambaye unamuona hajiwezi eti kwa sababu ya muonekano wake. Wengine ndani yao wana kitu maalum ambacho wanaweza kukusaidia. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii na imani imekupa funzo kubwa sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe.